Nyambari Nyangwine ni mdau wa maendeleo kwenye wilaya yetu ya Tarime. Amechangia makanisa mbalimbali katika wilaya ya Tarime hii, sio hapa tu Bumera, amechangia maeneo yote makanisa. Nyambari Nyangwine amechangia vitabu serikali zote za halmashauri ya Tarime. Mtu kama huyo, ndugu zangu, kuna vitu vili katika dunia, baba paroko tuseme. Kuna mambo ya kanisa ambayo ni elimu ya dunia na kuna elimu ya kusoma kitabuni. Ukishavikamata vyote mgeni rasmi, na mimi mambo yako yakwenda vizuri. Kwa ndugu zangu, Nyambari Nyangwine ana vitu viwili ameviwekeza kwenye jamii, sio hapa tu Tanzania nzima. Amewekeza kwa mambo ya kijamii kwenye vitabu, amesambaza Tanzania. Piga makofi kwa Nyambari Nyangwine. Kingine anajenga makanisa Tanzania nzima. Hapo vipi ndugu zangu? Huyu mtu anafaa hafai? Hafaa hafai?
Anafaa, anafaa.
Akina mama vigelegele.
Na makofi mengi.
Sasa Nyambari Nyangwine amekuwa mbunge wa jimbo hili la Tarime, nadhani mnakumbuka. Nyambari ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana jimbo hili la Tarime. Cha kwanza ndio ameleta operation hii kanda maalum Tarime Rorya. Tarime kwa tunapigana tunauana, akaleta kanda maalum. Nyambari huyo huyo ndiye amesababisha kwa 12 kaungana kuleta amani. Katika ndugu rasmi, katika mambo ya amani amejitahidi sana kuunganisha koo zote za Tarime. Piga makofi kwa Nyambari. Sasa mtu anaweza kuwa mtu wa perepere sana, kuongea mambo mengi sana, lakini Nyambari sio mtu wa perepere, ni mtu wa vitendo. Mtu mimi sina perepere, mtu uongo kwa ndugu zangu, mimi sina perepere, mgeni rasmi ni mtu wa vitendo.
Mitano tena. Makofi kwa diwani jamani.
Kisha mgeni rasmi ambaye anaitwa Mheshimiwa Nyambari Chacha Mariba Nyangwine ambaye ni mgeni rasmi. Kwa hivyo hapa mimi leo naongea kama Nyambari Chacha Mariba Nyangwine leo hapa.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Nyambari Nyangwine.
Kwa jina langu
Tumia hii, nitahamisha kwenye laptop hapo nikupe.
naitwa Simeon Kiresi Samuel, ni diwani wa kata ya Nyakonga, pia ni mwenyekiti wa halmashauri. Ndugu zangu, rafiki yako anapokuwa na jambo akakuomba kumwakilisha, inabidi uitikie wito, na ndio maana niliitikia wito, nikawahi haraka sana kuja kumwakilisha.
Kuliko kutumia.
Kwa kweli nawashukuru sana, na yeye amewasalimia sana, amenipa salamu zake. Nikifika hapa, cha kwanza niwaambie kwamba alikuwa anapenda sana kufika hapa leo, lakini kwa sababu ya dharura iliyotokea hakuweza kufika, lakini akaimiza kwa muda akifika Tarime hapa akiwa ametoka safarini atakuja kuwasalimia. Kwa hivyo salamu zake baba paroko anaomba uzipokee na washiriki wote wa kigango hiki. Pia akasema kwamba yeye anapenda sana mambo ya kuchangia makanisa, ni mdau wa maendeleo mbalimbali, uwaga akialikwa kwenye tukio la kanisa au tukio lolote la kijamii, yeye uwaga anafika na kuwashika mkono. Kwa hivyo makanisa hapa Tarime nadhani mara nyingi sana waga mnasikia taarifa zake anavyochangia. Ni mtu anayejitolea sana. Tumekuta mnahitaji zaidi ya milioni 20. Kwa kweli kwa muda huu wa leo na naona tuko wengi sana. Hela zilizotolewa na bado tunazo hapa ambazo mgeni rasmi anataka atoe pamoja na wageni tulioambatana naye, nadhani kwamba hata kipelea 20 ni kidogo sana. Mungu atabariki, tunaweza hata tukafikisha hela.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Mimi nashukuru sana, na mgeni rasmi kama mlivyoandika hapa ni mpenda maendeleo, ni mdau wa maendeleo, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu na sisi tunapenda maendeleo, ni wadau. Nikasema Mungu akubariki sana, kwa sababu na mimi nikishika ile hela naitoa, Na mimi nitakuwa na mibaraka leo mgeni rasmi. Kwa hiyo milioni 5. Naomba Keulete hapo hiyo shilingi milioni 5.
Makofi mengi. Tunaomba sasa aliyeandaliwa apokee kiasi hicho.
Kwa hivyo
Kameramani tunakusubiri.
baba paroko.
Waumini wote kwa heshima kubwa na taadhima tunaomba msimame. Piga mziki di. Shilingi milioni 5.